Kutoka kaunti ya Siaya wameendelea na mgomo wao kutokana na kutotimizwa kwa matakwa yao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa wauguzi kaunti ile Kennedy Hamisi, wameitaka serikali ya kaunti ya Siaya kutimiza makubaliano ya kuwalipa marupurupu yao na kuhakikisha wanawasilisha makato yao kwa bima ya afya ya SHA. Na kutokana na kujeruhiwa kwa baadhi yao wakati wa maandamano, wauguzi hao wameitaka serikali ile kuwafidia. Veronicah David anaarifu.
Mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Siaya unapoingia wiki ya tatu sasa.
We are not goods. We are not goods. We are not goods. We are not goods. We are professionals. We are professionals.
Wauguzi hawa wanasema kuwa hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatatimizwa na serikali ya kaunti ya Siaya.
We are telling the government of Siaya today that we are out, we are still out, and we are not relenting. We are telling the employer that pay the circular of SRC fully with arrears. And we are telling the employer that our return to work formula that was signed in November 2017 has to be implemented fully.
Kati ya matakwa yale ni ikiwemo nyongeza ya marupurupu, kuwasilishwa kwa makato yao kwa bima ya afya ya SHA ili waweze kupata huduma za kiafya.
We want the bank loans to be submitted. Today everyone here has been listed with the CRB, and that is so unfortunate. And they've incurred a lot of penalties due to the delays in remittance of those deductions. We are appealing to the county government of Siaya. This money ought to have been remitted with when they were paying our salaries. They should take this money to the banks. They should pay our SHA.
We were to get an annual increment of 5,000 in uniform allowance. You were also to get an increase of risk allowance from 3850 to 5,000. We were also to get an increase of nursing service allowance annually by 3,000. We are asking the employer that can you implement all these dues?
Aidha, kufuatia majeraha waliopata katika kipindi cha mgomo wao, wameitaka serikali ya kaunti ya Siaya kuwafidia wauguzi waliojeruhiwa.
We are also telling the employer that however much you will send the goons for us, we are professionals, we will not give up fighting for our rights. These are our rights, and it's the mandate of the union to fight for the right of nurses. And we are not giving up, and we are not going back on duty if this implementation is not done. We want those who are injured by the goons, we want full compensation from the employer. Without that, we are not going back to work. So kindly meet our demands, then we will hear unto you.
Veronicah David, Undugu TV.